Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama ambavyo tumekuwa tukisikia story nyingi ambazo zimekuwa zikimhusisha Bi Sandra na mtu mzima bibie Zari the Boss Lady kwamba hawa watu ni mashosti, lakini urafiki wao umechagizwa na kitu kimoja. Leo hii utajua hapa hapa, kwa sababu Bi Sandra yeye mwenyewe ameamua kufunguka ukweli wote, kwa sababu wengi walikuwa wakimuuliza maswali, lakini mwisho wa siku maswali hayo yameweza kupata majibu. Tiffah ni kiungo, anaweza nikasema Tiffah ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kusababisha mambo mengi zaidi yakaweza kusaidia kuweza kusonga mbele, lakini pia vile vile naweza nikasema Tiffah amefanya kazi kubwa zaidi, licha ya kwamba yeye ni bado mdogo na hatambui kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya familia yake, kwa maana ya pande hizi mbili, upande wa mama na baba. Lakini naweza nikasema ameplay part kubwa zaidi kuweza kuwarudisha wazazi wake mahali pamoja, lakini pia vile vile hata wanafamilia kwa maana ya bibi yake Bi Sandra, sasa hivi wamekuwa wakimuita ni Dr. Bi Sandra, na hii yote inasemekana ni kwa sababu ya landi ipo, kwa sababu kama pesa inakuwepo unaitwa majina ya kila aina, lakini zamani haikuwa hivyo. Sasa jambo kubwa ni kwamba Zari ameweza kuleta wajukuu ambao kiukweli damu zao zinashabiriana sana na wanafamilia, kwa sababu hata Esma Platnumz na yeye pia amekuwa ni moja ya miongoni mwa watu ambao wanawakubali sana watoto wa mtu wa bibie Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Sasa Bi Sandra amefunguka mengi usiyoyajua, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Na hapo tutakuwa tunaendelea kuweza kujuzana taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia kwa wakati muafaka kabisa. Bwana, jambo kubwa ni kwamba wengi walisema kwamba Bi Sandra ameweza kula bloku katika ukurasa wa Instagram kutoka kwa mrembo na mrimbwende bibie Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini moja ya watu ambao kiukweli inasemekana ni moja ya couple gold ambazo ziliwahi kutokea kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika nzima, na hata kuwa na mashabiki na wadau wengi zaidi ambao walikubali couple hiyo, Diamond Platnumz pamoja na Zari. Sasa kulikuwa na story ambazo zinadai kwamba Bi Sandra alichezea block. Sasa wengi wamesema kwamba kitu hicho kilikuwa au kinawezekanaje, lakini Bi Sandra alikuja kukanusha kitu hicho kwa kusema kwamba haiwezi na haiji kutokea, kwa sababu yeye pamoja na wajukuu zake ni kitu ambacho huwezi kuwatenganisha hata siku moja. Lakini pia vile vile mama mkwe wake kwa maana ya Zari wamekuwa ni watu ambao wanapatana sana. Wengi wamekuwa wakiendelea kuzungumzia ishu yao na hata kudai wakati mwingine kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, na yeye amekuwa akijaribu kufikiri, kwa sababu kila wakati amekuwa akifanya mawasiliano na watu wa huko nchini Afrika ya Kusini kwa maana ya Zari, ili aweze kupata connection ya mawasiliano na wajukuu zake. Lakini sasa tunatambua kabisa kwamba mwishoni mwa mwaka jana Zari pamoja na watoto wake waliweza kuja nchini Tanzania, jambo ambalo kiukweli lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa zaidi, lakini wengi pia wakidai kwamba jambo hilo lisingeweza kuwezekana kwa sababu mwaka 2020 na muda ambao walikuwa wamekuja au kuondoka nchini ni takriban ilikuwa ni miaka mitatu. Wengi walijaribu kusema kwamba jambo hilo lisingeweza kuwezekana kabisa. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo kama hayo katika maisha siku zote yamekuwa yakitokea mara nyingi zaidi, lakini wengi wamekuwa wakidai kwamba mahusiano ambayo yaliweza kufika mbali zaidi na hata kuweza kuzaa matunda kwamba familia ilikuwa kuweza kupata watoto, basi kuachana huwa inakuwa ni kazi kubwa na ni nzito zaidi. Hebu just imagine kwamba Zari baada ya kuja nchini Tanzania aliweza kufikia kwa Mbezi kwa mtu mzima Diamond Platnumz Simba, nguri huyu wa Bongo Flava ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa jambo hilo limekuwa na maswali mengi, lakini Bi Sandra pia vile vile inasemekana kwamba amejaribu kuweza kuomba ikiwezekana katika Easter hii aweze kukutana na wajukuu zake pia, na mara nyingi tumekuwa tukiendelea akiweza kuachia picha mbalimbali za wajukuu zake na huku akiachia caption nzito zaidi ambazo zimekuwa zikiendelea kuleta maswali mengi na hata watu wengine kujiuliza, ina maana kwamba Bi Sandra bado anayo mapenzi ya dhati kabisa na mwanamke huyo, licha kwamba kunakuwa kumechokochoko nyingi zaidi ambazo zinadai kwamba Bi Sandra amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanampangia kijana wake ni nani wa kuwa naye katika mahusiano, lakini yeye alikanusha na kusema kwamba Hajawahi kumpangia kijana wake. Ukiachana na hivyo, lakini inasemekana kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini wamekuwa yakiyaficha, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari jaribu kufanya mambo mengi zaidi ya siri, lakini mwisho wa siku siri iliwashinda, kwa sababu wanakwambia mapenzi ni kikohozi. Pale ambapo utajitahidi kuweza kuweka ukimya na kuweza kujaribu kuhide mambo yako vizuri, ndipo ambapo unakuja kuona mambo yako yamesambaa. In short kwamba Diamond Platnumz ni star mkubwa na ni nguri huyu wa Bongo Flava. Kwa hivyo mahusiano yake inakuwa ni changamoto kidogo, licha kwamba Zari aliweza kumuintroduce mtu ambaye inasemekana kwa sasa ana mahusiano naye, lakini watu walikataa na kusema kwamba hayo sio mahusiano yake, ila ni biashara ambayo inaendelea na huyo jamaa ni mfanyabiashara mkubwa kutoka huko nchini Ghana, jambo ambalo limejaribu kuwashangaza watu wengi na wengi kudai kwamba ina maana kwamba Zari ameendelea kuhide ukweli. Lakini kuna kitu na siri nzito ambayo wengi hawaitambui, ni kwamba kumekuwa na maswali mengi. Diamond Platnumz ni mtu ambaye hajaweza kukaa au hawezi kukaa kwa muda mrefu bila kuintroduce mahusiano yake, lakini katika kipindi hiki ameweza na ameweza kufanya hivyo pia. Zari pia amekuwa sambamba na yeye, hakuweza kufanya hivyo, jambo ambalo wengi wanasema kwamba inawezekana kuna mahusiano yaliyokuwa yakiendelea hapa, lakini kutokana na condition ambazo walikuwa wamewekeana kwamba inawezekana hakuna mtu ambaye anatakiwa kuintroduce mahusiano yao ili mambo yao yaweze kwenda vyema, kwa sababu tunatambua wananzengo wamekuwa ni moja ya watu ambao wamekuwa wakivunja mahusiano ya watu kwa sana, jambo ambalo wengi wameshindwa kuweza kung'amua mtego huo. Lakini Bi Sandra amejaribu kuvujisha siri ambayo inaonyesha moja kwa moja kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Diamond Platnumz Simba kuwa na mahusiano na mrembo huyo bibi Zari the Boss Lady. Jambo hilo naweza nikasema ni jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu, na watu wengi zaidi wamekuwa wakiombea hii kapo ikiwezekana iweze kurudi na kuweza kufanya vyema zaidi kama ambavyo ilikuwa awali. Sasa ni kwa nini watu wamekuwa wanakifanya hivyo? Inasemekana kabisa kwamba watu hawa ni watu ambao wamekuwa wakijitolea katika jamii, lakini ukiachana na hivyo, mchango wao hata katika jamii nzima umekuwa ni mkubwa, ni watu wa kujitolea. Lakini ukiachana na hayo yote, ni watu ambao wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuweza kuona wanaweza kuwa inspire watu wengi zaidi ili waweze kufikia mafanikio makubwa ambayo yanaweza yakawasaidia katika maisha yao. Jambo hilo ni jambo tosha na ni jambo la kufikirika tu, ambapo unaweza ukaona Watanzania walimpokea kwa mikono miwili Zari baada ya yeye tu kuwa na mahusiano na Platnumz. Sasa Bi Sandra inaonekana anaumia sana, ambapo anamuona kijana wake hayupo na mrembo huyo. Mwisho wa siku naweza nikasema mahusiano yao yanaweza akaja kujulikana, kwa sababu hakunaga siri ambayo itadumu siku zote, na mimi naweza nikasema mambo kama haya yamekuwa yakipewa nafasi kubwa zaidi kwamba Diamond Platnumz anayo nafasi ya kuweza kurudiana na Zari ili waweze kutengeneza familia yao, ukiachana na ile ambayo walizungumza hivi karibuni. Mambo hubadilika na mambo mengine lazima yaendelee. Hebu just imagine kwamba Tiffah mtoto wao akija kukua, na kama tunavyotambua anatamani sana kuweza kuwaunganisha wazazi wake na familia yake iwe pamoja. Moja kwa moja jambo hilo linayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwa pamoja. Nini maoni yako? Unaweza ukaacha comment sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inasomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.